Ili uwe faida au msaada katikati ya maisha yako. Tumekwishaomba kwa ajili ya neno, basi ni wakati mzuri sasa mimi niweze kwenda tuweze tukashirikishane habari ya neno la Mungu katika siku hii ya leo. Nitakuwa na neno ambalo au nitakuwa na somo ambalo nalianza siku ya leo kwa vipindi kadhaa vinavyohusiana, vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Vipindi 7 vya kihistoria vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Viko vipindi 7 vya uongozi wa Mungu kihistoria katika Biblia. Na andiko ambalo linatuongoza kwenye mafundisho haya siku ya leo tunalipata kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa 11. Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa 11. Biblia inasema nini? Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi wanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anaifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ipo kazi ya Mungu ambayo Mungu anaifanya, ambayo lakini wanadamu hatuwezi kuivumbua, hatuwezi kuielewa, na tulio wengi hatuijui. Na hiyo ndio maana tunahitaji kujua. Tukishajua tutajua siri nyingi za Mungu katikati ya maisha yetu. Amina wapendwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine tutakuwa tunaipitia hii Biblia yako hiyo kuanzia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, na tutakwenda kuona vipindi mbalimbali katika Biblia kihistoria kabisa, kwamba vilikuwepo hivyo vipindi lini na vimegawanyika katika sehemu kuu kwa sehemu kuu 7. Na sasa
Kuna vitu vya msingi nataka niongee kabla hatujaanza kuviangalia vipindi hivyo. Jambo la kwanza nataka uelewe, somo hili linaendana sambamba na somo ambalo nimekuwa nikilifundisha hapo nyuma. Kuna somo ambalo nililianza kulifundisha na sijalimaliza, nimeliacha njiani, lakini linaitwa siku za mwisho. Somo la siku za mwisho kwa wale wanaokumbuka vizuri sana. Sasa katika somo la siku za mwisho, ndio maana niliona ni vizuri sasa tunapoendelea na lile somo la siku za mwisho, ni vizuri turudi kwenye vipindi 7 ambavyo kati ya vipindi hivyo 7 hizo siku za mwisho zipo. Amina. Kati ya vipindi hivyo 7 hizo siku za mwisho zipo. Kwa nini? Ni kwa sababu tunapojifunza habari ya somo la siku za mwisho, utakuta nukuu nyingi zina nukuu kwenye hivyo vipindi vilivyopita. Amina. Kwamba unavyoona hata Yesu mwenyewe anapotaka kueleza kitu fulani, hata tu ujio wake, ananukuu vipindi vilivyopita. Ananukuu vipindi vya wakati wa Nuhu. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, sawa sawa. Kama ilivyokuwa wakati gani? Wa Nuhu. Sasa wakati wa Nuhu maana yake kwa neno lingine kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Amina pendwa. Kama ni kipindi cha Nuhu, sasa ili uweze kuelewa kwa nini Yesu anasema hivyo, ni vizuri ukifahamu hicho kipindi cha Nuhu. Amina. Ni vizuri ukifahamu. Ndio maana nimeona nirudi sasa tuangalie vile vipindi 7 ambavyo vipo, ambavyo vinajumuisha mpaka hapo. Lakini pia nimesema sababu ya pili ni kwa sababu tukijua matukio yaliyopita tutaweza kujua matukio ya sasa na yale yajayo vizuri. Kwamba ukijua mwanzo ni rahisi kujua mwisho. Amina. Unapojua mwanzo wa kitu ni rahisi kukijua ule mwisho wake kuliko ukaanzia mwisho kwenda wapi? Mwanzo. Kwa hiyo ndio maana tukijua mwanzo itakuwa rahisi kujua mwisho wake. Lakini pia tendo la kujifunza somo hili linatusaidia kuijua Biblia. Kama nilivyosema, tunapopitia hivi vipindi 7, maana yake tunapitia vipindi 7 katika maandiko, katika Biblia. Tunapitia kwa mpangilio chronological, kwamba katika mpangilio.
Amina wapendwa. Kwa hiyo tunapitia katika mpangilio. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili tunajifunza hivyo, lakini pia kujua makusudi ya Mungu kwa kila jambo chini ya jua, kwamba unajua makusudi ya Mungu kwa kila jambo chini ya jua. Lakini pia tunatakiwa kuelewa Mungu Mwenyezi ameviweka hivyo vipindi saba chini ya uongozi wake, kwa maana kila kipindi kina kanuni na matokeo yake. Kwa hiyo tutakapokuwa tukijifunza na kupitia, itakusaidia sana kuweza kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako. Amina pendwa. Mpango wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo tunapojifunza, natamani sana hata kama tukijifunza kitu kilichopita, kivute katika nyakati za sasa. Wewe unajifunza nini? Sasa tutakuwa tukijifunza hivyo vipindi saba, na leo nataka nianze kile kipindi cha kwanza ambacho kinachoitwa kipindi cha mwanzo. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha mwanzo. Kama ambavyo ukishika Biblia yako kuanzia sura ile ya kwanza, kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka sura ile ya 11 ule mstari wa 32 unakupa picha ya kipindi cha mwanzo. Amina pendwa. Picha ya kipindi kinachoitwa kipindi cha mwanzo. Kipindi cha mwanzo. Kipindi cha mwanzo. Sasa unapofungua Biblia yako, Mwanzo sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tuko sawa sawa? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huo ndio mwanzo wa mambo yote. Haleluya wapendwa. Yaani huo ndio mwanzo wa mambo yote. Nimeandika hapa, nimesema huu ni mwanzo wa vipindi na matukio yote ya dunia. Kila kitu kilichopo katika dunia leo, msingi wake uko hapo mwanzo. Haleluya wapendwa. Tuko sawa sawa? Kwamba hata yale yanayokuja ya mwisho ambayo bado hayajafika, msingi wake ni hapo mwanzo. Kwa tunaona kila kitu ni mwanzo. Huu ndio mwanzo wa matukio yote ya dunia. Sasa nataka tuangalie kitu cha kwanza. Tutakwenda kuangalia kipindi hiki katika maeneo makuu matatu. Kipindi cha kwanza tunataka tukaangalie ufafanuzi kuhusu kipindi hiki. Ufafanuzi kuhusu kipindi hiki. Moja, nataka tuelewe kwamba kipindi hiki kilianza tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo hadi wakati wa kutawanyika. Kwa kipindi hiki kinaanza kama tulivyosoma hapo mwanzo, sawa sawa, kinaanzia hapo hapo mwanzo mpaka kile kipindi baada ya Nuhu kupita kwenye ile sura ya 11 walipojenga mnara wa Babeli, na baada ya hapo wakatawanyishwa. Ule mtawanyiko ndio unamaliza hiki kipindi cha mwanzo. Amina wapendwa. Maana baada ya hapo tunaingia habari za Ibrahimu, ambapo tunaanza kipindi cha pili kinachoitwa kipindi cha patriarko. Kiswahili tunaitwa kipindi cha mababa. Sasa hicho hatutafika leo. Wakati ujao tutaingia kuangalia kipindi cha mababa. Lakini leo nataka tuangalie hiki kipindi cha mwanzo ambacho kinaanza kuanzia hapo mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Mwanzo sura ile ya 11, ambapo tunaanza kwenye uumbaji tunamaliza wakati ule wa mtawanyiko. Lakini pia jambo la pili kwamba hii ilikuwa ni wakati ambapo watu waliongozwa na dhamiri ambayo Mungu aliiweka ndani yao. Kipindi hiki cha mwanzo kinachozungumzwa na kuendelea kwamba Mungu aliweka dhamiri. Kwa ndani ya wanadamu Mungu ameweka dhamiri. Tuko sawa sawa? Ukiacha uongozi wa Roho Mtakatifu, ukiacha chochote kile, Mungu ameweka dhamiri. Ndio maana unapozungumza habari ya dhambi, yani huhitaji Yaani dhambi anaijua tu. Tuko sawa? Awe ameokoka awe hajaokoka, awe amesikia neno au hajasikia neno. Ukisema ni kuua atasema hiyo ni dhambi. Ukisema kuiba atasema nini? Hiyo dhambi. Na hiyo kabla hapajawekwa sheria. Kumbuka kipindi cha sheria kimekuja hapa katikati. Hapa ni mwanzo kabisa, lakini ilikuwa inajulikana. Nikupe tu mfano halisi. Unamuona Kaini akimuua nani? Abili. Si kamuua ndugu yake pale. Alifanya nini baada ya kumuua? Wasomaji wa Biblia, baada ya kumuua alifanya nini? Alifanya nini? Baada ya kumuua alifanyaje? Kwa nini alikuwa anaficha? Kama alikuwa hajui kwamba ile ni nini? Ni dhambi. Tuko sawa? Kwa ina maana alikuwa anajua kwamba hili ni kosa. Ndio maana mbele za Mungu anaficha nini? Uovu. Ndio maana mtoto, hata yule mtoto mdogo aliyezaliwa akianza kukua kua, kakakuwa kua tukakifanya kitu cha tofauti, kanajua tu kwamba hapa nimefanya nini? Dhamiri.
Amina. Kwa hiyo hapo ndipo mwanzo wa kipindi kilichoongozwa na dhamiri. Lakini pia ni mwanzo, ndio maana hapa mtu awe amehubiriwa awe hajahubiriwa atahukumiwa, sababu dhamiri itamhukumu. Sawa sawa. Sasa ni mwanzo pia wa matukio yote duniani, yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Ndio mwanzo wake unaanzia hapa, yaani ndio chanzo cha mambo yote. Natamani nikimbie sababu na mambo mengi ya kuongea leo, mtaniwia radhi, nitakimbia spidi kidogo. Lakini pia tuangalie sasa matukio makuu yaliyotokea hapa kwenye kipindi cha mwanzo. Kuna matukio gani yaliyotokea? Yako matukio mengi, lakini mimi nimeainisha matukio ya kihistoria makuu manne. Matukio ya kihistoria manne yaliyotokea hapa kwenye kipindi cha mwanzo.
Tukio la kwanza la kihistoria ni tukio la uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo hapa kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona hapa kwenye kipindi cha Mwanzo, hapa ndipo ambapo uumbaji. Nimesema tukio muhimu kwa sababu uumbaji ndio kiini cha mwanzo wa kila kitu.
Amina. Yaani hata mimi nilipo ndio mwanzo wangu uko hapa. Ukiona milima hiyo mwanzo wake uko pale. Ukiona maji yale mwanzo wake uko pale. Ukimuona mbwa yule pale mwanzo wake uko pale.
Ukimuona simba yuko pale, hapa ndio mwanzo kwenye uumbaji. Amina. Kwa na hiki ni kipindi kinachoanza Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 2:25.
Na hiki ni kipindi kinachokadiriwa kuwepo mwaka 4100 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Unajua miaka ya kabla ya kuzaliwa kwa Kristo ilikuwa inarudi nyuma, miaka ya baada ya kuzaliwa kwa Kristo inaenda wapi? Mbele. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona hiki ni kipindi kinachokadiriwa mwaka 4100, kwa sababu tunazungumza habari ya historia, lazima nikupeleke kwenye muda. Mwaka 4100 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Huo ndio uumbaji ulipokuwa umefanyika. Hapa tunaona moja, Mungu aliumba vitu vyote vilivyo vizuri duniani. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza 31, hili ni tamko la Mungu baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote za uumbaji, ya nne, ya tano, ya sita. Anapomaliza kwenye zile kazi kwa ajili ya uumbaji, anamaliza na ule mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa tunaona Mungu aliumba kila kitu duniani kilicho chema. Amina wapendwa. Kila kitu aliumba kilicho chema.
Ina maana ilikuwa ni perfect, kila kitu chema. Lakini pia mwanadamu aliumbwa bila dhambi. Kwa hiyo ina maana kwa andiko hilo, maana yake mwanadamu aliumbwa bila nini? Bila dhambi. Hakuwa na dhambi yoyote.
Lakini licha hivyo bado akawekwa kwenye bustani ya Eden ambayo Mungu Fanya. Tunasoma sura ya pili ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 9. Jifunze kuandika haraka haraka kidogo, usiandike sentensi neno kwa neno, maana mimi nakimbia haraka kidogo.
Na sasa tunaona anapowekwa kwenye hiyo bustani ya Eden, hiyo Eden yenyewe kwa mujibu wa lile lile andiko la Mwanzo, ile ile lile ambalo nimetoka kulisoma sura ile ya kwanza, pale pale aliumba kila kitu chema. Ina maana hata Eden yenyewe ilikuwa nini? Njema, sawa sawa. Kwa ina maana Eden katika lugha ya Kiebrania inaitwa uzuri, maana yake ni kitu kizuri, lakini pia inaitwa furaha. Kwa hiyo palikuwa ni mahali pazuri penye furaha. Kwa hiyo Mungu hakumweka mahali penye huzuni mwanadamu, alimweka mahali penye pazuri na penye furaha.
Lakini pia mwanadamu hakuwekwa pale bure, bali alitakiwa kulima bustani hiyo pamoja na Hawa mwenzio. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona baada ya uumbaji kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mwanadamu. Amina wapendwa. Kwa maana unapozaliwa hata mara ya pili, maana kuna kitu kinachoendelea katika makuzi yako.
Kwa hiyo tunaona kuwekwa kwenye bustani hiyo, maana yake huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kila mwanadamu kuwa na wajibu wa kufanya. Kwa hiyo walipowekwa kwenye bustani, maana yake alipewa kazi. Amina wapendwa, alipewa wajibu. Huo ndio ni mwanzo sasa wa wajibu, yaani mtu kuwajibika kunaanzia kwenye kipindi cha mwanzo mpaka leo tunaishi kwa kuwajibika. Amina. Kwa hiyo unaona hapa mwanadamu alikuwa anawajibika, alikuwa anawajibika, alitakiwa aitunze bustani, alitakiwa amiliki, alitakiwa yote yale yalikuwa ni kuwajibika kwake, alitakiwa kuzaa na kuongezeka. Yote yale yalimfanya awajibike, awajibike kuitunza bustani, awajibike kusimama kwenye umiliki, na awajibike kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo haya ni majukumu, kama vile ambavyo nyakati za leo kila mmoja unapaswa kujua kwamba kuna majukumu ambayo Mungu amekupa. Mwambie jirani yako, jua majukumu yako. Sasa Adam na Eva hawakujua vizuri majukumu yao. Walipewa kazi ya kuitunza bustani, lakini kupitia kwenye bustani hiyo hiyo ikasababisha matatizo. Sawa? Kwa hiyo maana yake unapaswa kujua wajibu wako kama mama nyumbani, wajibu wako kama baba nyumbani, wajibu wako kama muamini hapa kanisani.
Hauji hapa kanisani kwa ajili ya kukaa, na ndio tabu ya kanisa la sasa. Ni kwa sababu watu wengi hawajui wajibu wao. Ndio maana unakuja nyumbani Jumapili, unasali, unarudi nyumbani unakaa. Hapana, Mungu hakukuokoa ili ukae tu. Mungu amekuokoa, lakini anakupa wajibu wa kufanya. Amina. Mungu anakupa wajibu. Kwa hiyo unapaswa kumuuliza Mungu, Mungu, wajibu wangu mimi ni nini katika nyumba yako? Nifanye. Inawezekana Mungu amekuweka wajibu, kazi yako wewe uje tu ufanye usafi hapa kanisani, ufagie, ufanye. Ndio Mungu amekupa hiyo wajibu.
Inawezekana Mungu amekupa wajibu wa wewe kuja kumtumikia Mungu kwa ajili ya kumwimbia. Inawezekana Mungu amekupa wajibu wa wewe kusimama kati. Kuna maeneo mengi, tuko sawa sawa. Sasa tambua kwamba Mungu hakukuumba hivi hivi, bali alikuumba akakupa wajibu. Tuangalie tukio la pili. Tunaangalia yale matukio sasa. Kisha baada tutakuja kuangalia na yale tunajifunza nini kupitia kwenye haya matukio. Jambo la pili ni anguko la mwanadamu. Hili ni tukio la pili.
Linaanzia, tumeona ile uumbaji Mwanzo 1 mpaka 2, anguko la mwanadamu sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 19. Sasa hapa ulikuwa ni mwaka wa 4004
kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Amina wapendwa. Hapa inakadiriwa kwamba mwaka ule 4004 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo kihistoria. Sasa anguko la mwanadamu, hapa tunaona hili ni tukio la pili.
Pamoja na baraka za Mungu, watu hao walipewa majukumu kuijaza nchi, kuwa na mamlaka juu ya kila kiumbe, kulima na kutunza bustani kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo kuna wajibu walikuwa wamepewa. Na kuanzia hapo ili ujue ili anguko limetokea wapi. Amina. Na lakini Mungu pia aliwapa matunda katika sehemu ya wajibu huo huo. Kumbuka ameambia walime bustani waitunze. Hapa kuna miche, kuna matunda yako hapo ndani. Mungu aliwapa matunda ya miti yote ya kula isipokuwa matunda ya mti mmoja, au mti mmoja akawakataza. Mungu alitaka kuwapima utii na upendo wao kwake. Unajua nimesema kwa sababu nilikuwa najiuliza, kama ameumba kila kitu chema, kwa nini ukataze hiki usile? Si vyote vyema? Lakini hapa Mungu alikuwa anataka kuwapima ule utii na upendo wao kwake, kama vile ambavyo Mungu anakupa vitu vyote. Mungu anaweza akakupa nyumba, Mungu anaweza akakupa familia, Mungu anaweza akakupa kazi, Mungu anaweza akakupa biashara, vyote unaweza ukavipata, lakini Mungu anakupima upendo na utii wake kwake.
Je, katika familia hiyo hiyo unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Je, katika kazi hiyo hiyo unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Je, katika kazi hiyo hiyo unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Kwa kila kitu ulicho nacho, nyuma ya hicho kitu kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye, ambacho ukikifanya kitadhihirisha ule utii wako na upendo wako kwa Mungu. Unakumbuka habari za Ibrahim. Ibrahim mtu wa Mungu. Mungu anambariki, amekaa muda mrefu na mke wake Sara. Tunahitaji mtoto, tunahitaji, anatokea mtoto Isaka. Isaka, watu wote wanafurahi, kila kitu wamefurahi, tumepata mtoto, mtoto wa ahadi, tumepata. Sara akafurahi, wote wamefurahi. Kilichotokea ni kitu gani? Ambia nitolee huyo mtoto kwa nini? Sadaka. Amina. Kwa hiyo maana yake Mungu hakuwa anaangalia. Ngoja nikwambie, Mungu huwa haangalii sadaka kama sadaka. Utakuja hapo utoe sadaka yako hapa, Mungu haiangalie sadaka kama sadaka. Mungu anaangalia nyuma ya hiyo sadaka kuna nini. Amina wapendwa. Ndio maana Yesu anatoa mfano ya watu waliokwenda kutoa sadaka, watu wenye uwezo na mama ambaye alikuwa tena ni mjane, ambaye ni maskini tu, ana hela kidogo. Watu wakatoa mapesa mengi, yule mjane akatoa pesa kidogo, lakini Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote. Kwa hiyo Mungu haangalii sadaka pekee kama sadaka, anaangalia nyuma ya sadaka kama kuna utii, nyuma ya sadaka kama kuna upendo. Amina wapendwa. Kama mtu anatambua, ngoja nikwambie, sadaka unapotoa manake pia ni kipimo cha kutambua ya kwamba bila Mungu mimi nisingefika hapa. Unapotoa sadaka yako unasema, Bwana ninakushukuru kwa sababu bila wewe nisingepata kazi hii, bila wewe nisingekuwa hapa nilipo, bila wewe haya nisingeyapata.
Kwa kupitia kwenye ile sadaka, maana yake nyuma ya sadaka kuna kitu. Sasa unaona hawa walikuwa wanapimwa. Walikuwa wanapimwa, ndio maana wanaambia hiki usile. Lakini pia mtu alipewa mtihani rahisi, hapo nimesema rahisi kulingana na hali ya moyo wake. Ikiwa angeweza kutii yeye na uzao wake wangeweza kuishi milele katika bustani. Kwa hiyo tunaona Mungu anampa, yani ni mtihani ambao ni rahisi kuweza kuufanya, ambao angepaswa kutii. Kumbuka ameambia yote haya kula, yote fanya nini? Lakini mti huu mmoja. Yaani sawa sawa na mtu anakuambia okay, nimekupa kazi, sasa umepata mshahara, hela yote kula, lakini niachie nini? Sehemu ya ngapi? Ya 10 tu ya hiyo nini? Hebu niambie, kweli watu wanakuwa waaminifu kuitoa hiyo sehemu tu ya 10? Ni kipimo cha utii na upendo. Amina pendwa. Kwa hiyo unakula mpaka hata ile sehemu ya 10 ambayo Mungu amekupa, unasahau kwamba Mungu amekupa, unakula na hiyo.
Unaona kwamba unaonewa hivi kuitoa, unasahau bila ya Mungu hiyo kazi usingekuwa nayo. Mungu akitaka anaweza akakulaza usingizi ukashangaa siku imepitiliza kwa kazini usiende. Mungu akitaka anaweza akakupeleka akakulaza pale hospitali.
Amina. Lakini hapo umesahau mpendwa, umesahau. Kwa ule ni wajibu. Kwa hiyo tunaona Mungu anawaambia matunda ule kuleni yote, lakini matunda ya tunda la mti huu usile. Nne, katika upande mwingine Mungu alitangaza tayari kwamba adhabu ya kutokutii, unaposoma kwenye Warumi 6:23. Lakini pia kwa kushawishiwa na shetani mwanadamu alishindwa mtihani aliyopewa na Mungu, hivyo akaanguka dhambini. Ndipo tunaposema ni tukio la anguko la dhambi. Na unasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 6. Lakini pia huo ndio ukawa mwanzo wa dhambi duniani. Kwenye uumbaji ndio mwanzo wa kuwajibika, lakini hapa kwenye anguko ndio dhambi, ndio mwanzo wa nini? Wa dhambi. Sawa sawa, ndio mwanzo wa dhambi. Kila kitu ndio mwanzo hapa, kila kitu. Hata unaona hata Kaini anamuua ndugu yake Habili, lakini mwanzo wake uko wapi? Hapa. Amina. Kwa kila dhambi inaendelea duniani mwanzo wake uko hapo kwenye kipindi. Ndio maana tunasema hapa ni mwanzo wa kila kitu, kilicho kizuri na kilicho kibaya. Twende kwenye tukio la tatu. Tukio la tatu tunalipata kwenye sura ile ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka sura ile ya 7 mstari wa 24. Sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa kwanza mpaka sura ya 7 24. Na tukio lilitokea kama mwaka 2348 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
2300 hapo hiyo BC ni KK, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kabla, na hiki ni tukio la gharika. Hili pia ni tukio kuu. Kumbuka tumeanza la kwanza ni uumbaji, la pili anguko la mwanadamu, la tatu sasa ni gharika. La tatu ni gharika. Sasa hili ni tukio ambalo limeanzia sura ile ya 6. Tunaona sasa hili ili tulipate, nataka tuanzie kwenye eneo fulani, twende hiyo sura ya 6. Hapa tunajifunza kitu gani? Tunaona idadi ya watu iliongezeka kwa kasi wakati huo. Unapomaliza kwenye lile anguko la mwanadamu, kuanzia pale unaposoma ukasoma kuanzia sura ya 3 unaenda kwenye sura ya 4, una uzao sasa unaendelea. Kaini na Habili. Kutoka pale sura ile ya 4 unaona uzao unaongezeka, sawa eh? Sasa uzao uliongezeka kwa kasi, lakini uzao huo uligawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya uzao huo ni ule uzao ambao uliotokana na Kaini, ulioendana na Kaini. Huo unaopata kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 4:16. Na kwa nini uzao unaitwa hivyo? Ni uzao ambao tunasema wa Kaini ambao ulikuwa nje ya mpango wa Mungu, ulitoka katika Kaini, alitoka katika uwepo wa Bwana. Kwa maana ule uzao ulikuwa nje ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini uzao wa pili ni ule uzao uliotokana na Seti. Seti tunasema ni uzao ambao uliotokana na Bwana.
Hii tunasoma, tusome Mwanzo 4:16, unasema Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Tunaona Kaini alitoka katika uso wa nini? Wa Bwana. Kwa hiyo huu uzao wake nao ulikwenda katika misingi hiyo hiyo, sawa sawa. Tuangalie uzao huu wa pili katika Mwanzo sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa 26. Unasema Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kwamba kumbe mwanzo wa kuliitia jina la Bwana ni Mwanzo 4 ule mstari wa 26. Hao ndio walianza kuliitia jina la Bwana. Hao ndio walianza kutembea na Bwana. Hao ndio walianza kuishi na Bwana. Amina wapendwa. Hao ndio Bwana walikilikuwa kizazi. Sasa hii vizazi viwili. Lakini sasa turudi pale kwa sababu nataka nikufikishe mahali. Uasi wa uzao wa Kaini uliongezeka kwa kasi, na ule uasi ukazidi kuijaza dunia ya wakati ule. Ule uasi wa wanadamu ukazidi kuijaza. Unasoma Mwanzo 23 mpaka 4, 23 mpaka 24.
Lakini pia mwisho Mungu aliamua kukiangamiza kizazi hicho kwa mafuriko au kwa gharika, kutokana matendo maovu aliyofanya. Lakini yuko mtu mmoja anaitwa Nuhu alipata kibali mbele za Bwana. Amina wapendwa. Hapo wapendwa, kuna fundisho kubwa sana. Katikati ya uovu kuna wacha Mungu wanatokea. Amina wapendwa. Katikati ya watu wanafanya mambo ya ovyo ni nini, inawezekana wewe kuna watu umeishi pengine huko chuoni, unakuta kuna watu wanafanya vitu vya ajabu vya nini vya nini, lakini Bwana amekuchagua wewe ulisimamishe jina la Bwana. Inawezekana katika eneo la kazi yako kuna watu wanaongea vitu vya ajabu, kunafanya vitu vya ajabu vinaendelea, lakini Bwana amekuchagua wewe kulisimamisha jina la Bwana. Kwa tunaona Nuhu alipata kibali pamoja na yote. Hapo ndio tunaona kuanzia sura ya 6, lakini Mungu anamwamuru Nuhu sasa atengeneze safina, lakini Nuhu anaamua kuwaonya watu watubu, lakini hakuna aliyegeuka na kutubu. Tunasoma hayo katika Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 15 mpaka ukasoma pia sura samani sio 3:15, nimeandika kwa makosa, isipokuwa Mwanzo sura ya 6:16 mpaka 18. Mwanzo 6:16 mpaka ule mstari wa 18. Namba 6, mafuriko au gharika ikaifunika dunia, kila kiumbe chenye uhai kiliharibiwa isipokuwa watu wanane na baadhi ya wanyama waliokuwa ndani ya safina. Tunaona maandiko yakisema kwenye Mwanzo sura ya 7:23, lakini Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 20. Lakini tusome andiko moja tu la Mwanzo 7:23, unasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani, kilifutiliwa mbali katika nchi, akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Amina wapendwa. Kumbuka tumeanza Mwanzo sura ya kwanza, sasa tunafika kwenye ile sura ya 7 ambapo tunakuta tupo bado kwenye kile kipindi kile kile cha kwanza, na tunaona yale yaliyotokea yanayohusu gharika, ambayo haya mambo yote yalitokea pale. Na hapo tunasema, na huu ndio tunasema ndio mwanzo wa majanga makubwa yanayoikumba dunia hata sasa. Ukisikia kuna mafuriko, watu wanakufa. Ukisikia kuna vimbunga, watu wanakufa. Ukisikia nini, lakini mwanzo wake ulianzia hapo. Amina wapendwa. Haya, asante sana. Twende kwenye tukio la tatu. Tukio la tatu na la mwisho, tukio la nne samahani. Tukio la nne na la mwisho inaitwa tukio la mtawanyiko. Tukio la mtawanyiko. Tukio la mtawanyiko hili tunalipata kwenye sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 32. Lilitokea mwaka 2234 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Inaitwa tukio la mtawanyiko. Ndio tukio la mwisho kwenye kipindi cha kwanza cha kihistoria katika Biblia, katika vipindi 7 vya Mungu alivyoviweka. Amina wapendwa. Kipindi hichi kinaitwa kipindi cha mtawanyiko. Tunasema kwa nini kilitokea? Mungu alitaka wanadamu wasambae duniani kote kutoka uzao wa Nuhu, kwa sababu dunia iliumbwa ili ikaliwe. Kumbuka mwanzo Mungu anamwambia hata Adamu, mzae mkafanye nini? Mkaongezeke. Sasa kwa hiyo Mungu alikuwa anataka dunia ijazwe. Lakini pia hata Nuhu vile vile anataka uzao wa Nuhu sasa uliosaziwa usambae duniani na uongezekwe na ukalie. Pia ukisoma Isaya 45:18 unaweza ukasoma ukaona Mungu anataka kitu gani juu ya habari ya uzao kuweza kutawanyika na kukaa duniani. Namba 2, lakini watu hawakuweza kutii amri ya Bwana. Watu wakati ule sasa ambao ndio uzao wa Nuhu sasa, hawakuweza kutii ule amri ya Mungu. Kinyume chake, kinyume na mapenzi ya Mungu, wanadamu walifuata majivuno ya mioyo yao na kumwasi Mungu. Ikaingia ile hali ya kujiamini, ikaingia hali ya kujiona kwamba wao ni bora kuliko vingine, kwamba wao ni wa maana kuliko viumbe vingine, wao ni kila kitu. Ikaingia ile hali ya
Kuona kutegemea akili zao, kutegemea fahamu zao, kutegemea maisha yao, kama ilivyo nyakati za sasa. Watu wanategemea akili zao, wengine wanategemea waume zao, wengine wanategemea wazazi wao, wengine wanategemea kazi zao, wengine wanategemea akili zao. Ndicho kipindi hiki sasa. Watu hawa sasa waliibuka sasa. Alafu sijui kwa nini watu huwa hawa, kama vile watu huwa hawasomi historia wakajifunza kitu. Kama vile watu huwa hawasomi historia wakajifunza kitu. Kizazi kingine kinateketea, kinaangamia kwa gharika, kinachofuata tu tatizo linaanza. Amina. Unaona watu hawa wakaanza kwenda kinyume. Watu hawa walikuwa wakitafuta umaarufu na kutambuliwa, na walipanga kila kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndivyo ilivyo nyakati za sasa. Yaani watu tunataka tutambuliwe, tuonekane sisi. Ukiona watumishi wanataka waonekane wao, ndio maana wanajiita majina makubwa makubwa. Mungu tena pale haonekani tena. Ukiona watu wanataka kila mtu aonekane yeye, kila mtu aonekane yeye ni bora. Pale kwenye familia mtu aonekane ni bora, pale kazini mtu aonekane yeye ni bora, kwenye kila kitu, ile hali ya kujiinua. Nasema ule ndio mwanzo wa kujiinua unaanza. Amina wapendwa. Yaani ule ndio mwanzo wa kujiinua sasa. Mwanzo wa mtu, kila mtu kujiona mimi ni wa mtu fulani. Mtu akisifiwa tu kidogo, wewe ni mzuri, basi mabega yako juu. Mtu akisifiwa tu namna fulani, wewe ni msomi, mabega yako juu. Ni wakati wa kujiinua, kujiona wao ni wa maana. Hicho ndio kipindi cha mtawanyiko sasa. Huo ndio uzao wa Nuhu sasa. Amina wapendwa. Hawa watu wakawa hivyo, unaona. Lakini hawa watu hawakuishia hapa, wakakusanyika katika nchi tambarare ya Shinari na kujenga mji wa ajabu. Katika mazingira huo juzi, wakajenga mji wa ajabu, wakajenga mnara ambao Mungu aliuita Babeli. Mipango yao ilikuwa ni kujitengenezea majina, sio kutawanyika duniani, ili waonekane kama ni kweli. Na ni kweli. Katika point namba 5 hapa nimesema Mungu alichoshwa na ukaidi wao, akaja kuwachanganya lugha mwanzo. Kwa hiyo Mungu akawatawanya juu ya uso wa dunia. Lakini kabla ya kutawanya uso wa dunia, pamoja na kwamba watu hawa walifanya kazi kubwa sana. Sijui unafahamu hiyo habari Babeli, mnara wa Babeli ni moja wa maajabu ya dunia. Amina pendwa, ni moja ya maajabu ya dunia. Lakini katikati ya maajabu ya dunia Mungu alichukizwa kwa sababu watu hawa hawakuwa na kitu kilicho sahihi ndani ya mioyo yao. Walifanya katika nafasi ya kujiona wao ni bora kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu akawatawanya juu ya uso wa dunia ili kutekeleza alikuwa anahitaji. Ukisoma Mwanzo 11:9 inasema kwa sababu hiyo jina likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni wa nchi yote. Amina pendwa. Hawa watu wakatawanywa kwenda usoni. Kumbuka tumeshafika sasa, tuko sura ya 11, tumeanza ile sura ya kwanza katika safari yetu ya Biblia ya kuangalia matukio mbalimbali. Lakini kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza kikubwa sana kwenye tukio hili, cha kukichukua kabisa, cha kutambua hasa, ukiacha ule ukaida mambo yote, kwamba huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa aina mbalimbali. Kumbuka kila kipindi kinakuwa ni kipindi kinachoanzisha kitu fulani. Amina pendwa, kwamba huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa aina mbalimbali za lugha. Huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa mataifa mbalimbali. Ndio maana leo kuna watu wanaongea lugha ya Kikinga, leo watu wanaongea lugha ya Kinyakyusa, leo watu wanaongea Kiingereza, watu wanaongea Kifaransa, watu wanaongea Kibena, wanaongea Kihehe, lakini mwanzo wake ni Mwanzo sura ya 11. Amina hapana. Ndio maana leo kuna Wachina, leo kuna Wamarekani, sio leo kuna Wahindi, leo kuna Waafrika, leo kuna wanani, lakini yote ni Mwanzo sura ya 11. Mungu akawatawanya watu hawa wakatawanyika. Lakini pia huu ndio mwisho wa kipindi cha kwanza kati ya vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Yaani ndio mwisho sasa. Kipindi cha kwanza kinaishia hapo. Na maana baada ya hapo nimekwambia tunaingia kipindi kinachoitwa patriarchal au kipindi kinachoitwa wakati wa mababa.
Amina. Sasa hiyo tutaangalia wakati ujao nitakapokuwa nikiendelea na somo langu. Sasa tuangalie mambo muhimu ya kujifunza. Yako mambo makuu manne ambayo nataka tuyaangalie kwa mujibu wa haya yote tuliyoyapitia. Yako mambo makuu manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, kwenye eneo la kwanza la uumbaji tunajifunza nini? Pamoja na kile tumesema ndio mwanzo wa wajibu, mtu kuwajibika kufanya, lakini kuna kitu ambacho nataka tukiangalie kwa namna kingine tena tofauti, kwamba kila kitu kilichoumbwa na Mungu kilikuwa kizuri kwa utukufu wake mwenyewe. Hilo ndio somo kubwa. Kila kilichoumbwa na Mungu kilikuwa chema kwa utukufu wake mwenyewe. Tumesoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 31 kwamba aliumba akasema ni chema, sawa sawa. Lakini pia tunasoma Zaburi 19 ule mstari wa kwanza, tunamwona Daudi naye pia anasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Sawa sawa. Kwa tunaona mbingu zinahubiri, yaani mfano kila kilichoumbwa kiko kwa utukufu wake. Ukiona anga lilivyokaa pale halidondoki, maana hilo ni utukufu wa Mungu. Ukiona milima imekaa hapa, tuna milima mikubwa iko hapa, miaka yote tumekaa hapa wala haiporomoki hiyo, huo ni utukufu wa Mungu.
Amina.
Tuko sawa sawa? Ukimuona mwanadamu jinsi tulivyo, hata wewe jinsi ulivyo, huo ni utukufu wa Mungu. Mwambie jirani yako, umeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa kila kitu kipo kwa utukufu wa Mungu. Sasa kuna kitu kikubwa cha kuweza kujifunza hapo kwenye utukufu wa Mungu. Jambo la kwanza, wanadamu wanakubadilisha asili ya uumbaji wa Mungu ni kosa, kwa sababu uumbaji wa Mungu ni kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wanadamu wa nyakati za leo, ndio maana tumeingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tunabadilisha ile asili, tunabadilisha ule utukufu wa Mungu na kuingiza ujanja wa utukufu wetu. Ukisoma Warumi 1:26, Paulo anaandika hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo nini? Ya asili. Unaona kinachotokea? Kwa hiyo tunaona kuna watu tumeacha kutembea vile vitu kwenye utukufu wa Mungu, tumeingia kwenye vitu vingine. Leo hii wanadamu tumebadilisha hata mimea. Sio kama unafahamu hii sasa ya yale yaliyotokea wakati wa Nuhu. Ndio maana Yesu anasema kama ilivyo kwa kipindi cha nini? Na ndio maana nimesema tuanzie huku kwa sababu unaona hata Yesu mwenyewe anasema kama. Sawa sawa. Sasa tuone huku anakosema kama kuna nini kilikuwepo. Amina. Tutakuja kuangalia kama Sodoma na Gomora, tutaiangalia baadaye kwenye kipindi kingine. Lakini tuko kwenye kipindi cha Nuhu. Yesu pia anazungumza. Unaposoma Paulo anazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza 5:1, anasema yani kwenu kuna zinaa ambayo hata mataifa hayapo.
Jamani, kipindi sasa ni kichafu kuliko kipindi cha Nuhu. Kipindi cha sasa, yani hata wababa hawaaminiki kwa watoto wao. Hata wababa hawaaminiki. Maana yake baba lizima na midevu yake inabaka mtoto wake mwenyewe wa kuzaa. Kipindi cha sasa ni kipindi watu hawaaminiki. Yaani watu wanaogopa wanadamu kuliko simba. Mwanadamu anatisha, sawa sawa. Ni kipindi cha uovu kuliko kile kilichotokea. Kipindi cha uovu. Lakini pia maandiko yanatuona tujihadhari na matukio ya siku za mwisho kama ni siku za hatari. Paulo anamwandikia Timotheo habari ya siku za mwisho ni wakati wa hatari. Kipindi cha sasa ni zaidi ya kipindi cha wakati wa Nuhu. Lakini pia Yesu analinganisha kipindi cha wakati wa Nuhu. Kumbuka analinganisha, nimeweka mara mbili kwa sababu ya kuandika haraka haraka, kata moja. Kipindi cha wakati wa Nuhu na kipindi cha sasa cha siku za mwisho. Ukasoma Mwanzo sura 24 37 mpaka 39, unaona Yesu analinganisha haya. Twende tuangalie kitu cha mwisho, ibakia dakika 5 za kumalizia hapa. Baada ya hapo twende kwenye kitu kingine. Ni kipindi kinachoitwa kipindi cha mtawanyiko. Kipindi cha mtawanyiko. Tunajifunza nini kwenye kipindi cha mwisho cha mtawanyiko? Hapa tunaangalia mnara wa Babeli ulikuwa mkubwa sana kwa mafanikio makubwa kama moja ya maajabu ya ulimwengu, lakini ulikuwa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa na vitu vikubwa sana lakini kinyume cha mapenzi ya Mungu. Sasa kuna kitu cha kujifunza, kwamba tunajifunza kwamba kila mafanikio yanapaswa kufuata mpango wa Mungu. Tuko sawa sawa? Unaweza ukajiona kama nimebarikiwa sana, lakini ni mali ya wizi. Huo sio mpango wa Mungu. Tuko sawa sawa? Kila mafanikio lazima tuyafuate mpango wa Mungu. Wewe ni mwanafunzi, utasema hey, jamani nimefaulu mtihani, lakini umeiba. Sawa, umefaulu lakini ni wizi, na wizi ni nini? Dhambi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kila mafanikio yawe katika mpango wa nini? Wa Mungu. Lakini jambo la pili kwamba mafanikio yetu yote yanapaswa kuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Yaani mafanikio yako watu wakikuona hivyo wamtukuze Mungu. Tuko sawa sawa? Yaani wamtukuze Mungu. Yaani wamtukuze Mungu, wamuone Mungu kwenye mafanikio yako, wamuone Mungu wa Israeli kwenye mafanikio yako. Amina wapendwa. Wasione kitu tofauti ya hapo. Lakini jambo la mwisho kwenye hili tunajifunza kwamba kiini cha mafanikio yetu yote kinapaswa kuwa kujenga ufalme wa Mungu. Kila kitu ambacho Mungu anatufanikisha, kwamba kiini chake ni kujenga ufalme wa Mungu. Unaona wale walikuwa wanajenga Babeli, lakini haukuwa ufalme wa nani? So kujenga walijenga sawa sawa, na ikawa nini? Maajabu ya nini? Ya dunia. Lakini je, yalimnufaisha Mungu? Amina. Kwa hiyo kila tunachokifanya basi kinapaswa kifanyike kwa ajili ya kujenga, yani kiini chetu, baraka zetu, kuwekeza kwetu kuwe katika ufalme wa Mungu. Ukisoma Mathayo sura ya 6:19 unasema kuanzia 19, sasa msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuko, na wevu huvunja na kuiba. Ngoja nikwambie, kila utakachokifanya kuna siku utakiacha. Una magari, una nyumba, hiyo nyumba hautaenda nayo makaburini. Kule kaburini, hiyo nyumba itaingia kaburini. Tena ukiacha tu wenzako wanaibomoa hapo hapo. Haya. Sasa bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. We kila unachokifanya weka hazina yako mbinguni. Mtolee Bwana kwa ajili ya hazina yako mbinguni. Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Simama pale ulipo. Wetu sisi kama wanadamu, kila mwanadamu kumbuka una wajibu wako wa kufanya. Sawa sawa. Lakini pia tumejifunza pale kwenye Mwanzo
Tukaona pale kwenye Mwanzo Mungu aliumba kila kitu kilicho chema. Hatupaswi kubadili matukio, hatupaswi kubadili asili, maana kila kitu kipo kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia tukaja kwenye kitu cha pili, tukaangalia kwenye tukio la pili lile la anguko la mwanadamu. Tukaona pale kwenye anguko la mwanadamu tukaweza kuona, kujifunza kitu kikubwa sana. Ndio ulikuwa ndio mwanzo wa dhambi, ndio mwanzo. Lakini pia tumejifunza sio mwanzo tu wa dhambi, mpaka leo mdanganyifu anaendelea kutudanganya. Tukajifunza kitu cha tatu cha gharika, kwamba tunaona ile gharika ambayo iliteketeza watu, kwamba ndio ulikuwa ndio mwanzo wa majanga ya dunia. Lakini pia sasa tunajifunza katika nyakati za sasa, kwenye gharika hiyo hiyo kuna kitu cha kujifunza. Kuna mambo mengi yanayotokea sasa ambayo yanalinganishwa na kipindi cha wakati wa Nuhu. Tuko sawa sawa kwamba ni kipindi kilikuwa kipindi cha mabaya, maafa mengi, mabaya mengi, uovu mwingi. Na jambo la mwisho, kipindi cha mtawanyiko. Kipindi cha mtawanyiko tunajifunza kwamba pale ndio mwanzo wa lugha, ndio mwanzo wa mataifa yanaanzia pale. Lakini kuna kitu kikubwa cha kujifunza pale. Kila tunachokijenga tujenge kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hebu usifumba macho yako pale ulipo, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, Mungu tunaomba utusaidie ili tutembee katika mpango wako, tutembee katika kusudi lako. Kwa dakika moja tu, nenda mbele za Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya utukufu wako, na asante Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu ya ajabu ambayo Bwana umeendelea kusema nasi. Naomba Bwana ukalisaidie kanisa lako.